Soma kwa jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 unasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Amen. Hebu rudia tena.
Tarudia, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ila kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Asante sana. Tunataka tujifunze neno la Mungu kuhusu kukua kiroho. Kukua kiroho, mnaelewa kukua kiroho? Mnaelewa?
Amina.
Ni Kiswahili?
Amen.
Kukua kiroho ni Kiswahili.
Amen.
Kukua kiroho.
Kiroho.
Kukua kiroho, kitu cha kwanza ni jambo la muhimu sana, na ni jambo ambalo kila Mkristo yoyote anaweza tamani. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa Mkristo lakini hatamani kukua kiroho. Kila yoyote anataka kukua kiroho. Ni kama vile mtu akizaliwa kwa kawaida, ama ukizaa mtoto, ukijifungua, lengo yako na hitaji yako na maombi yako ukiwa mzazi ni ya kwamba huyu mtoto akue afikie kimo cha mtu mkubwa. Hakuna mzazi ambaye anaweza sema mimi nazaa mtoto lakini huyu mtoto nataka abaki vile vile alivyo. Kuna ule mzazi? Na hata mtoto asipokuwa, mzazi ataenda kwa maombi, ataenda kwa daktari, atatafuta kila namna iwezekanavyo ili mtoto akue. Kwa hiyo kama kukua kiroho ni hitaji yetu ya kukua na tunatamani kukua, na Mungu wa mbinguni anataka watoto wake wakue kiroho. Amen.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila Mkristo akue kiroho mpaka afikie kimo cha mtu mzima katika roho wa Mungu. Amen.
Amen.
Na ni jambo la muhimu, na sio jambo la muhimu tu, bali ni lengo la Ukristo. Amen.
Amen.
Ni lengo la Ukristo. Kama umeokoka, umeokoka kwa ajili ya kukua kiroho. Kama umemwamini Yesu ni kwa ajili ya kukua kiroho. Lakini cha kushangaza, na tunaweza sema ni bahati mbaya ya Wakristo ama ya Mkristo, ni ule Mkristo anazaliwa